Taasisi Ya Fedha Za Umma imependekeza kupunguzwa kwa kodi na kuahirishwa tu kwa kodi ya nyumba kwa muda wa mwaka mmoja ili kuboresha uchumi. Katibu Mkuu Mtendaji wa taasisi hiyo Bwana James Muraguri ametabiri kuwa uchumi utanawiri kwa kiwango cha asilimia 4.9 mwaka huu. Taasisi hiyo pia imesisitiza umuhimu wa uadilifu katika matumizi ya fedha na uongozi bora ili kukabiliana na changamoto za kifedha, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Shako.
One, let's go.
Pato la taifa la Kenya linatarajiwa kukua kwa asilimia 5.3 mwaka 2025 kulingana na Hazina ya Taifa. Hata hivyo, Taasisi ya Fedha za Umma inatarajia kiwango cha chini cha ukuaji cha asilimia 4.9, ikitaja changamoto kadhaa kama vile deni kubwa la umma na kupungua kwa matumizi ya fedha za matibabu. Mkurugenzi mtendaji wa IPF James Muraguri anasisitiza kuwa ukuaji endelevu hauhakikishwi.
The National Treasury projection of 5.3 is what we are trying to reflect on, with IPF providing a 4.8% growth of the economy, because we still can't find what would have fundamentally changed to allow for 5.3 growth. It's a very ambitious target with very ambitious tax correction targets.
Aliongeza kuwa kupungua kwa mfumuko wa bei si ishara ya utulivu wa kiuchumi, bali ni upungufu wa rasilimali zinazopatikana kwa matumizi.
The inflation taking a down trajectory is not necessarily that we have stabilized. It's also a factor that there is less resources available for consumption.
Bernard Njiru, mchumi katika taasisi hiyo, alichunguza kupungua kwa mikopo katika sekta binafsi kwa sababu benki zinapinga kupunguza viwango vya mikopo na kuongezeka kwa ushuru kumepunguza kipato cha kaya. Aliongeza kuwa licha ya kiwango cha umaskini kupungua, kiwango cha mapato nchini bado kiko chini.
Poverty level has been declining, it's on a downward trend, but when you look at the level of economy for our, the level of income for our country, this kind of decline is still slow. Despite the central bank lowering the CBR, uptake of credit by the private sector has not recorded growth because banks are resistant to lowering lending rates.
Kenya inapokumbwa na changamoto katika ukusanyaji wa mapato, Taasisi ya Fedha za Umma imesisitiza mageuzi ya kupanua msingi wa ushuru na kuboresha utawala kwa ajili ya ukuaji endelevu. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.